Okay. Kitu ya kwanza mimi kama Mr. Kimbikimbi, as you all know, nilikuja Murang'a hapa, Murang'a County, nikuje niangalie watu wa Murang'a wanasema nini. Kitu ya kwanza nimepata kumbe venye bei ni kali, bei imepanda Nairobi, ndio imepanda Murang'a. Kumaanisha hata watu wa Murang'a wako na shida kama yetu. Ya pili, watu wa Murang'a wameniambia wao wanajua Jimmy Wanjigi kama kingpin wao. Wengine pia wakaniambia niongee na Jimmy Wanjigi washikane na Maina Njenga. Wengine wakaniambia niongee na Maina Njenga ashikane na Kalonzo Musyoka wa Kenya. Opinion yenu ni gani hapo? Sababu sitaki nijiongelee. Mambo ni mawili. Jimmy Wanjigi akisimama president, ati na Maina Njenga pia atokea asimame president, hakuna mahali wataenda. Jimmy Wanjigi atasimama, deputy wake ni Willis Otieno, pikipiki ponke. Alafu hiyo watashinda. Alafu Maina Njenga, wewe kuja kwa Jimmy Wanjigi utapewa post juu hata Jimmy Wanjigi akona roho mzuri. Upande ya Azimio, gawa Maina Njenga mara mbili. Kalonzo atasimama, running mate yake akiwa ni Babu Owino. Kumaanisha Jimmy Wanjigi amecapture roho ya Wajaluo. Kalonzo pia amecapture roho ya Wajaluo. Alafu sasa ule jamaa ataweka running mate wake Eliud Owalo. Huyo ngane, huyo gine Bwana William Ruto, huyo in-law father, father in law, step father, stepping father in law. So ni hivyo. Ya pili, tafadhali watu wa Mombasa, gavana wa Mombasa Abdul Sultan, tafadhali shughulikia watu wa Mombasa. Nimeona Mungu halali na ya Mungu ni mengi. Watu wenye walipigia Ruto kura wote, maji imebeba ikipeleka bahari ya Shamu. So raundi ingine ukipigia Ruto kura itaanguka chini kama moto kwa mgongo, kapangla kachoma, kapangla kaweka, kapangla kachwada. Sababu gani? Watu wachache wenye walipiga Ruto kura huko UDA wameleta shida kwa watu wengi wa Kenya. Sasa hii sisi tunaumia sababu ya kikundi ya watu wachache walienda wakakaa mahali wakaframe, wakapanga, wakaweka, wakatengeneza, wakaingiza, wakainua, wakaingiza. So sisi tumechoka na stress. Kama wewe uko na stress sana, enda nyumbani ujinyonge, ama ununue kamba, tafuta dawa ya panya, siaga, meza, ya kwa tumbo tupu. Ara, kama huwezi ara kufa. Ya mwisho nikimalizia, mahali sasa tunafika sisi kama Wakenya ni mahali pagumu sana. Kitu ya maana, Mkenya yeyote, shika Mungu. Kumbuka Mungu, kumbuka Yesu, kumbuka Mungu Baba. Mungu aokoe Kenya. Tunaonanga watu wanaenda wanafunga kukula na kuomba na wanakesha inasemwaje? Wanakesha kufunga na kuomba. Leo hii nawaambia mtu afunge, mtu akae njaa anataka, anafunga ya lazima. Sasa hata kama anaongea na shetani ama anaongea na Mungu, ya lazima. Hakuna chakula, hakuna unga, hakuna nini. Sasa hii shule imefungwa. Watoto wanakula kama kunguni. Watoto wanakula kama mosquito yenye inanyonya watu. Wazazi wamedungiliwa stroke kwa mgongo. Sehemu ya kukalia ndio watoto wamedunga stroke. Mtoto anameza ugali mpaka macho inapenuka. Badala mtoto akule na huruma ajui anamaliza mzazi. Mtoto anatoka shule kama amekonda, wiki moja matako inatoshana hivi kwa nyumba. Mtoto ameanza kunona. Wazazi tafadhali, kama watoto wametoka shule wamerudi nyumbani, make sure ile ratio ya shule ndio wanapewa hapa. Maisha ni ngumu. Kama anakula kipande mbili, kata hiyo quarter, akule quarter ya kipande. Watoto wamenona kuliko wazazi, halafu tena unapata mtoto ndiye anaambia daddy ati daddy, I don't eat bread, I don't eat githeri. Githeri ya mama yako. Lazima ukule hiyo githeri, uzoee githeri. Sababu watoto wengine wanawekwa wasome, Wanafikiria wanasomea mama zao ama baba zao, au ni takataka. Sasa hii masomo yangu mama yangu akuli hata shilingi. Nakula na gine. Nakula na masilei queen na kadhalika. Ya mwisho nikimalizia. Saa hii kama wewe ni single mother, shukuru Mungu, hiyo jangili isirudi kwa maisha yako. Hiyo ni saitani. Wewe ndio unajua mahali jangili aliuma before akuwe jangili. Wewe ndio unajua ni nini alikufanyia. Usiwahi kubali mtu amekuacha ati anarudi kwa maisha yako. Biblia inasema aje? Saitani akiwa mmoja ni saitani, wakiwa wengi wanaitwa masaitani, jochiende, mudho, pepo, iblis. Ndio maana nasema hivi, mwanamke akikuacha sababu hukukuwa na pesa, hata ukikuwa na pesa asirudi kwako, akae mahali alikuwa kama hauna pesa. Na mwanaume akikuacha ati haukuwa umemea kikalio, usirudi, asirudi wakati ameona imeanza kulothi. Akae akiona ulikuwa kateni kwake, kuwa kateni na sioni kikalio tena. Mwanamke akikuacha ati, mwanaume akikuacha ati wewe ni msichana unaparara. Siku yenye umeanza kupaka lotion, umeanza kupaka kuoga na geisha, nice and lovely, uso imeanza kupekuka pekunge peku, asirudi. Asanteni sana.